Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ali alifundishwa Qur'ani tukufu na mashekhe mbali mbali. Moja ya mashekhe zake ni Sheikh Abu Hashim Ash-Shabrawi, na ndiye aliyemhifadhisha Qur'ani tukufu. Imam, ama kwa hakika wakati tunaiangalia historia ya Sheikh Ali Mahmud, mimi kwanza ule mwaka 1878, yani najiangalia mimi namwangalia mzazi wangu, sijui labda mzazi wako wewe
Naam. Naam. Wapi? Parefu hapo.
1878 ndio shekhe huyu alikuwa akisoma Qur'ani tukufu, na kiukweli kaenda nchi mbalimbali, na alhamdulillah alipata maradhi mpaka ukamfika tunasema sasa hivi
Naam. Ulemavu wa macho.
ulemavu wa macho. Hili pia halikumkatisha tamaa. Sijui una lipi la kuzungumza baada ya kumsikiliza akisoma Qur'an tukufu, manake mambo yake tumeyasikia.
Alikumkatisha. Kwanza Sheikh Ali Mahmud, kwa kweli kwanza inapaswa tufahamu ni mtu wa zamani sana. Na hapa tupate kujifunza kwamba wenzetu jambo la Qur'ani hawakuanza leo kama mimi na wewe. 1878 ndio mtu huyu anakuja duniani na kawakuta mashehe kina Abu Hashim Ash-Shabrawi wako pale wanampokea na kumsomesha.
78.
Kwa hiyo jambo la Qur'ani huko lilianza muda mrefu Masri kulishughulikia.
Ndio.
Sasa huyu bwana Sheikh Ali Mahmud baada ya kupokea ilmu hii ya Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuongezea kipaji, akawa ni msomaji wa Qur'ani. Historia inaonyesha pia alikuwa muadhini msikitini, lakini vile vile alikuwa na uwezo wa kuimba kasaidi mbalimbali za kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, za kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa nazo kasida vile vile za dua kama kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye alikuwa akiimba hivi hivi bila ala ya aina yoyote. Na baada ya kuwa yeye amejiona kwamba ana uwezo wa namna hiyo, alipata grupu la wanafunzi na yeye akawa anasomesha sasa Qur'ani, akawa anasomesha mambo ya kujifundisha watu mambo ya aswati kuhusu kasaidi hizi, na akapata wanafunzi wengi na walikuwa maarufu. Miongoni mwa wanafunzi hao ni Sheikh Taha al-Fashni. Taha al-Fashni ni maarufu akisoma Qur'ani bwana mkubwa huyu, na alikuwa akiimba kasaidi misikitini na katika hafalati mbalimbali. Huyo ni miongoni mwa wanafunzi wake. Lakini Sheikh Kamil Yusuf Bahatimi ni msomaji mkubwa wa Qur'ani, pia alipita kwa bwana huyo katika mashehe zake. Sheikh Kamil Yusuf alipita kwa Sheikh Ali Mahmud. Lakini vile vile huku hao wote walikuwa katika upande wa makari, isipokuwa Sheikh Taha al-Fashni alikuwa na yeye na uwezo wa kuimba, alikuwa nao kama shekhe wake. Lakini Sheikh Kamil yeye alichukua Qur'ani tu kwa bwana mkubwa huyu. Lakini vile vile shekhe huyu katika wanafunzi alipata pia wanafunzi waliokuwa na uwezo wa kuimba kasaid, wengine wakaenda mbali mpaka wakawa watu wa kuimba maarufu katika dunia hii. Kwa mfano alikuwepo Sheikh Zakaria Ahmad. Zakaria Ahmad alikuwa ni mfundi wa kuimba, lakini ufundi wake kachukua pale. Baadaye huyu huyu alikuja kuwafundisha hawa kina Ummu Kulthum, baadaye kina Muhammad Abdul Wahhab, baadaye kuna wengine wengi walijitokeza ambao sasa hivi ukiingia kusikiliza kwenye kaseti zao utawapata. Hao ni watu maarufu duniani, lakini chimbuko lao walifundishwa kasida za dini kutoka kwa Sheikh Ali Mahmud rahmatullahi alayhi, na wengine makari mbalimbali walipatikana. Kwa mfano baada ya Sheikh Kamil Yusuf, Sheikh Taha al-Fashni, lakini hata Sheikh Muhammad Rifat ni msomaji wa zamani vile vile alikwenda kusoma kwa Sheikh Ali Mahmud. Kwa hiyo kama tarehe yake hii mtazamaji unavyoiona kwamba ni msomaji ambaye alikuwa na kipaji, muadhin Lakini ni qari, lakini ni akifanya kasida mbalimbali, lakini vile vile akawa mwalimu kuwasomesha watu wengine na wakapokea ilmu hiyo. Kwa kweli tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu shekhe huyu, amweke mahali pema peponi kwa kazi aliyoifanya.
Amin. Amin. Amin.
Kazi ya kuitangaza Qur'ani ni kazi kubwa. Mpaka leo sisi tunasikiliza wasomaji mbalimbali kutoka Masri, lakini wasomaji hao wengine walipita kwa bwana mkubwa huyu.
Kwa mazuri haya mtazamaji, tunaamini utakuwa umeshaelewa. Kutokana na hali yoyote uwayo, jifunze Qur'ani wakati wote, lakini kwa sasa tunasema jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Imam, tupo mwishoni mwa kipindi katika siku hii ya leo.
Naam. Naam.
Unamwambiaje mtazamaji?
Mtazamaji anatakiwa kwamba achukue juhudi ya kujifunza Qur'ani.
Ndio. Sawa.
Hakuna mtu aliyezaliwa akawa anajua.
Ndio.
Watu wote wamefundishwa, watu wote wamesomeshwa. Mimi na wewe tunazungumza hapa studio, tuna walimu zetu waliotusomesha kitabu hiki.
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo mtu asikate tamaa, na bado tunasoma.
Na bado tunasoma.
Maswahaba walijifundisha Qur'ani wakiwa watu wazima na wakaijua.
Ndio.
Kwa nini sisi leo tunazaliwa katika jamii ya mashehe wengi, maustadhi wengi?
Mtaani pale yupo. Kwa nini usisome Qur'ani?
Kwa nini usisome?
Basi tunakushukuru mpaka wakati mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia kheri, basi tutaonana, tutakutana katika kipindi hiki muda na wakati kama huu. Kubwa na muhimu tunachoomba kutoka kwako kwa maswali na maoni, lakini vile vile udhamini wa kipindi hiki, usikose kutufuatilia kwanza pia katika mitandao yetu ya kijamii. Namba yetu ya maoni na maswali ni hiyo. Imam, labda kwa ziada tu wape namba hiyo ili watuulize na kutushauri, lakini vile vile yawezekana udhamini ukatoka hapo pia.
Nambari yetu unaweza kuwasiliana nasi ni 0765 58 68 68. 0765 58 68 68.
Mpaka kufikia hapa hatuna la zaidi. Wabillahi tawfiq.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.